Naam, sura hii ya 8 inasimulia Zingo anavyobaguliwa na wenzake kwa ajili ya vitendo vya baba yake. Mchezoni na masomoni alianza kutengwa na wenzake na hata walimu. Alitamani kurudi nyumbani Doneka. Rafiki yake Deno naye alibadilika kitabia na kuingilia utumiaji wa mihadarati. Hakupatikana nyumbani mara nyingi. Mara kwa mara Zingo aliwaza kuacha shule lakini hakuwa na pa kwenda. Aliamua kupata ushauri kutoka kwa idara za shule, jambo lililompatia matumaini masomoni. Isitoshe, alimkumbuka Mungu wake na kumuomba kila alipopatana na changamoto zozote zile. Jumapili alihudhuria ibada, ijapokuwa alipitia unyanyapaa kutoka kwa baadhi ya waumini. Usiku mmoja aliota ndoto akienda Uswizi kwa masomo ya juu. Na huo ndio mwisho wa muhtasari wa sura ya 8. Ila tunayo maswali matatu ambayo mwanagenzi inafaa ayajibu. Na swali la kwanza, eleza sifa moja ya Zingo inayojitokeza katika sura hii. Swali la pili, taja maudhui yanayojitokeza katika sura hii ya 8. Swali la tatu na la mwisho, ni mandhari gani yaliyotumiwa katika sura hii?